Samia, Mheshimiwa Rais, embo acha historia. Acha historia, iachie nchi yetu historia kwa kusaini mkataba huu. Achia nchi yetu historia. Cha msingi tu kuzingatia tu utulivu wa nchi, amani, na sio hizi kelele. Wala msipige watu, wacha watu waseme tu. Waseme akiwa wasivunje amani ya nchi, wasivunje umoja. Na nyinyi wala msionee watu basi. Msibambikie watu kesi. Cha msingi ni kuangalia mnafanyaje jambo hili katika nchi. Kuna namna nyingi tu za kufanya nchi itulie. Tulimshinda Amini bwana. Tulipita wakati wa vitu, wakati wa uchumi, hali ngumu ya uchumi, itangazo Tanzania fungeni mikanda. Tumepita vipindi vingi vigumu. Sembuse cha madariki. Tena nchi inaongozwa na mama. Mama jamani. Mama. Angekuwa mwanaume pengine kina John kina Jakaya ningetia mashaka. Mama, tangu lini mama anauza watoto wake? Tangu lini? Bana ukitoa kwamba acha aliowazaa mwenyewe, lakini ile tu ni mama. Tangu lini mama akauza watoto? Sijai kuona mimi. Tena mama mwenyewe wa Kitanzania. Nafahamu kwa mama amzaliwa pa nchi zingine hao wenzetu kidogo wakatekate. Mama wa Kitanzania anauza watoto wake, ni taifa lake. Hii dunia ngumu. Mungu atuhurumie. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu na wasaidizi wake wote, nawaombeni sana. Fanyeni kazi yanyu. Muisaidie Tanzania. Wasaidieni Tanzania kufikiri. Maana huko wanafikirishwa na watu, wanapigiwa kelele huko. Mimi nimekaa hapa hii siku ya 7. Hakuna hoja ya maana, matusi tu. Basi. Matusi tu, hakuna hoja. Kwa nini wanapinga? Hakuna eti muda. Si msiendeleze Bagamoyo, msiendeleze Tanga. Hoja haina maana. Nani anakubali kuwekea mpinzani bwana? Kanisa Katoliki kubali msajili makanisa mengine. Sembuse Mwarabu ambaye amewekeza. Na kanisa linajua watu sio kwake ni wa Jamhuri ya Mungu, lakini haitaki msajili. Maana mnasaidia kunyang'anya watu kwa kuuza waumini. Sembuse Mwarabu. Mwarabu akiona hofu, oh, ndiye anaona hofu. Usiniwekee Mchina pale Bagamoyo, usiniwekee Mjapani Tanga, usiniwekee Marekani kule Mtwara, nibaki peke yangu. Kila mtu anataka hivyo, hata mimi mzee pako. Natamani kanisa langu nibaki peke yangu, peke yangu Tanzania nzima. Makanisa yote umefuta Mheshimiwa Rais. Hata usiyafute, usiyatambue rasmi. Waone one tu. Hakuna hoja hapo Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais na wengine wote, hakuna hoja. Hakuna hoja. Na mimi sishinikizi. Mkisaini haleluya kwako. Msiposaini haleluya. Lakini mkisaini, hofu yangu mtakuwa mmefanya makosa kama ile la kumkamata Mwabukusi kwamba ni muhaini au Mbowe ni gaidi. Na msisaini, kama mkisaini mtakuwa mmeaibika. Kwamba tusiposaini tutakuwa tumeaibika. Ila mtakuwa mmeaibika kwa mjue kuna maslahi. Hizi ni kelele tu. Hatusemi sababu hizi kelele kwa sababu ya matusi. Ya. Tena kama mtasaini mmejua kuna maslahi ya nchi, afu amsaini kwa sababu ya uchaguzi. Tena hii ndio itawapeni kura nyingi 25 hii. Tena msaini mapema, mtapata kura nyingi mpaka za kumwaga. Mtapata ushindi wa kishindo ule ambao CCM iliupata mwaka ule. Nawaambieni kweli. CCM chini ya Samia Suluhu Hassan 2025 mtapata ushindi wa kishindo ule ambao mliupata ile wakati Jakaya anagombea ile baada ya Mkapa. Mlipata asilimia 80 ya kura. Samia utapata asilimia 80 ya kura za Watanzania. Mtu asikutishe. Asilimia 80 za Watanzania watakupigia kura za ndio. Cha msingi watu wenu waende kule, wajieleze, wajenge hoja, wajibu maswali kwa lugha rahisi. Hawa wenzenu wana lugha rahisi. Bandari imeuzwa na mnajua Tanzania. Watanzania.